Tuanzie hapa nje ya kliniki inayohudumia eneo hili la Maalimin katika kaunti ya Garissa, moja ya maeneo yaliyokumbwa na ukame mkali nchini Kenya. Watoto wanaonekana wakifanyiwa uchunguzi wa utapiamlo. Wanapimwa uzito ukilinganishwa na umri wao, mzingo wa mkono na hata ukuaji wao wa mwili. Mara baada ya uchunguzi wa kitabibu kufanyika, Abiralimau Hussein Ibrahim, mtoto mwenye umri wa miaka 3, amekutwa na tatizo la lishe duni na ukuaji duni. Mamake ni Sameh Ahmed Abdi, ana umri wa miaka 30 na ni mama wa watoto 7. Kwa kutumia lugha ya Kisomali anasema, wanyama tuliotegemea kama chanzo cha mapato wote wamepukutika. Sasa hatuna kazi, watoto hawana chakula cha kutosha cha lishe. Ukame umeenea na watu wanateseka sana. Tunataka serikali iingilie kati na kutusaidia. Naam, tunataka serikali iingilie kati. Rigathi Gachagua, naibu rais wa Kenya, juzi tarehe 21 mwezi huu wa Novemba, akiambatana na Stephen Jackson, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP, Inger Andersen, ndipo walitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza mshikamano wao na jamii zinazokabiliwa na matokeo mabaya ya ukame wa muda mrefu na mbaya zaidi katika historia ya hivi karibuni ya Kenya. Naibu Rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua anasema
The government has started the
Serikali imeanza mchakato wa kufadhili mfuko wa taifa wa dharura. Vyanzo haviwezi kutosha kushughulikia changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi sasa na katika siku zijazo. Kwa hivyo, serikali inaomba usaidizi wa kushughulikia pengo la rasilimali katika kutekeleza afua za ukame ili kupunguza hasara, viwango vya janga la njaa. Tuna mzigo mzito lakini wa haraka ambao hatuwezi kuubeba peke yetu kama serikali.
cannot carry alone as government.
Stephen Jackson, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, naye anaunga mkono kwamba kwa hali ilivyo itabidi hatua za haraka zifanyike.
This drought in Kenya, it's unprecedented, and it is not a natural disaster.
Ukame huu nchini Kenya haujawahi kutokea na sio janga la asili, limetengenezwa na mwanadamu.
It's man-made. In the course of 2023, we will have almost 6 million people in need of life-saving humanitarian assistance.
Katika kipindi cha mwaka 2023 tutakuwa na takriban watu milioni 6 wanaohitaji msaada wa kuokoa maisha. Kwa hiyo ili kukabiliana na hilo, tumezindua ombi kwa ajili ya mwaka 2023.
So to contend with that, we've launched today our drought flash appeal for 2023.
Ni dola milioni 472 ndizo tunazotafuta kutoka kwa wadau wa kimataifa ili kutoa usaidizi wa kuokoa maisha kwa Wakenya wanaokabiliwa na janga hili ambalo hawakusababisha.
It's $472 million is what we're looking for from international partners to provide life-saving assistance to Kenyans suffering from this crisis that they didn't cause.
Tunahitaji juhudi za kimataifa pamoja katika hali ya dharura na katika ahueni ya muda mrefu.
We need an international effort together, both in the emergency and in long-term recovery.
Naye Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji huyu wa UNEP, anapigilia msumari katika maneno hayo akisema,
This is not just an incidental drought.
Huu sio ukame uliojiibua tu, hii ni kawaida mpya. Tunaishi katika janga la tabia nchi. Ikiwa nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani G20 zitachukua hatua na kupunguza uzalishaji wao wa hewa chafuzi, kusema ukweli, hatutakuwa na tatizo hili sasa. Tumetoka kwenye COP 27 na tulichoona ni kwamba hatimaye tuna makubaliano juu ya hasara na uharibifu, njia ya kusonga mbele. Ni sawa, sasa tunahitaji kuona rasilimali kwenye meza kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wa hapa wanaohama kutoka kwenye janga hadi kwenye janga. Tunahitaji kuleta utulivu huu kupitia uwekezaji katika usimamizi wa rasilimali za maji, katika kilimo endelevu na mfumo mbadala wa maisha.
Into alternative livelihood system.
Msikilizaji, haya yote uliyoyasikia unaweza kuyaona katika video iliyoandaliwa na UNEP na iko katika wavuti wa news.un.org/sw na pia katika Twitter tafuta @habarizaUN. Mathalan, utaona mfugaji Hassan Takal Adhan anajaribu kupata angalau matone mawili matatu ya juu juu katika chupa iliyobeba maji ambayo kwa kuyaangalia tu yamejaa tope, lakini atafanyaje? Mjukuu wake afe kwa kiu. Thelma Mwadzaya, UN News, Kenya.